Baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa niusie nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba swala zima la uchaji Allah ndio sababu ya kufanikiwa na kufaulu katika maisha haya ya hapa duniani na kesho akhera. Anasema Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wachaji Allah wenye sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao watakaoweza kufaulu. Waislamu, ummahatul mu'minin, wakina mama wa Kiislamu, tumekutana hapa katika moja ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanayohusiana na dini yetu ya Uislamu. Tumekutana katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mkusanyiko ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na wala watu hawajikusanyi katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wanadurushana katika kitabu cha Allah au wanakumbushana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawafunika kwa mbawa za malaika, isipokuwa wanafunikwa na malaika, na Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza msamaha kwa watu hao. Hata yule ambaye atakayekuwa yupo lakini hana nia ya kusikiliza muhadhara au darasa ambalo litakaloendelea, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata huyo, pengine mtu amekuja hapa ana shida kukutana na mtu fulani, lakini akakaa katika hali ya kumsubiria, kwa na huyu kadhalika anafunikwa na mbawa za malaika na anapata msamaha kutoka. Mbele yetu upo mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kuweza Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa leo ni Shaabani 29, kama mwezi utaandama, bimaana baadaye tunatarajia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama haujaandama basi Jumapili kuweza Allah itakuwa ni Ramadhani moja. Kwa hiyo muhadhara wetu huu tutazungumzia muhadhara wenye unwani yenye kusema kwa nini Ramadhani iwe ni katika msimu wa kheri. Limadha shahru Ramadhan mausimul khair, kwa nini mwezi wa Ramadhani ni katika misimu ya kheri? Ummahati muslimin, wakina mama wa Kiislamu, Ramadhani imekuwa ni katika mwezi wa msimu wa kheri au ni katika mwezi mtukufu, kwa sababu ndani ya Ramadhani kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa hayo mambo, anna Allaha ja'ala sawmahu ruknu rabi'u min arkani al-Islam, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya mwezi wa Ramadhani, ameujalia mwezi wa Ramadhani kuwa ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Na Allah anasema katika surati al-Baqara aya ya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Hii Qur'ani tunaisoma ndiyo imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema Allah, hudan linnasi wa bayinat min alhuda, ili iwe hiyo Qur'ani ni mwongozo kwa watu na kadhalika kiwe ni kipambanuzi, ni hoja za Allah, ni kipambanuzi chenye kupambanua baina ya haki na batil, wal furqan. Na kisha hiyo Qur'ani ni kipambanuzi. Akasema faman shahida minkum shahra falyasum, basi yule ambaye atakayekutwa na mwezi wa Ramadhani basi na ufunge. Bimaana yule ambaye Ramadhani itaingia ikamkuta yupo salama, ana afya njema, si msafiri, hana vile vizuizi ambavyo ni katika vizuizi vyenye kumzuia mtu asifunge, basi Allah anasema falyasumhu, basi na ufunge. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi aliyosimulia Abdullah bin Umara Mtume akasema bunya alislamu ala khamsi, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Bimaana Mtume anatuambia kwamba Uislamu ni kama vile jengo, kama tunavyoona msikiti wetu huu kwamba umejengwa takriban na kuta nne na ndani yake kuna nguzo. Sasa Mtume anasema Uislamu, jengo la Uislamu limejengwa juu ya nguzo tano. Katika hizo nguzo tano Mtume akasema wasomo Ramadhani, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bimaana funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo Ramadhani, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu, hili linaifanya Ramadhani iwe ni katika misimu ya kheri, au linaifanya Ramadhani iwe ni katika miezi mitukufu. Lakini katika jambo lenye kuufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa katika msimu wa kheri, anna Allah anzala fihi alquran, kwamba hakika ya Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi wa Ramadhani ameteremsha Qur'an. Qur'ani hii ambayo tunaisoma, ambayo ulama wakizungumzia Qur'an wanasema Qur'an, al-Qur'an kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah. Maneno haya yaliyoteremshwa almunazzalu ala Muhammadin biwasitati Jibril, maneno haya yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi mwezi mtukufu Ramadhani, ambapo katika aya tulitanguliza Allah anasema shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an, hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Hiyo Qur'an iwe ni mwongozo kwa watu, hiyo Qur'an iwe ni kipambanuzi kwa watu, chenye kupambanua haki ni ipi, batili ni ipi, zuri ni ipi, baya ni lipi. Ni mwongozo wa Waislamu ambao mwongozo huu atakaofuata kama hatapotea, ambao Qur'an ndio katiba ya Waislamu yenye kuongoza. Sasa Qur'ani hii imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ambavyo Allah alivyozungumza katika aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremsha hiyo Qur'an katika usiku wenye cheo ambao uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulama wa tafsir akiwemo al-Imam Ibn Kathir rahimahullah akasema, yamdahu ta'ala shahra siyama min baini sa'iri shuhur, Allah subhanahu wa ta'ala anausifu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga. Kwa maana Allah ameusifu mwezi huu baina ya miezi mingine. Huu mwezi Allah ameusifia bi an ikhtarahu min bainihinna liinzali alqur'ani alazim fihi, kwa kuwa Allah ameteremsha ndani ya huu mwezi au ameteremsha ndani ya mwezi wa Ramadhani Qur'an ambayo ni Qur'ani, ni kitabu cha Allah kitukufu. Wa kama ihtasahu bidhalika, na kama Allah alivyohusisha mwezi wa Ramadhani kwa kuteremsha ndani yake Qur'an, anasema al-Allama Ibn Kathir, qad urida al-hadith bi annahu shahru alladhi kanat al-kutubu al-ilahiyya tanzilu fihi ala al-anbiya. Anasema zimekuja hadithi zenye kuonyesha kadhalika kwamba vitabu vya Allah, vitabu vinne, Taurati, Zaburi na Injili, kadhalika navyo hivi vimeteremshwa juu ya manabii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuonyesha kwamba ummahatul mu'minin, jambo la kuteremshwa Qur'an ambayo ni maneno ya Allah, maneno ya mtukufu, yakateremshwa na mtukufu Jibril, yakateremshwa juu ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yakateremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, linaonyesha au ni jambo toshe lenye kuonyesha kwamba Ramadhani ni katika misimu ya kheri, Ramadhani ni katika miezi ya kheri. Lakini kadhalika katika mambo yenye kufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni katika msimu wa kheri, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani ya Ramadhani, pale ambapo Ramadhani inapoingia, Allah subhanahu wa ta'ala yaftahu fihi abwaba aljannat, Allah anaifungua milango ya pepo, lakini kadhalika anaifunga milango ya moto, lakini kadhalika wanafungwa mashaitani. Kwa maana pale ambapo Ramadhani tu inapoingia, bi maana leo tukisema tuko Shaabani 29, sasa pengine mwezi ukaandama, pale mwezi ukiandama tu tayari mashaitani muda huo huo wanafungwa.
Muda huo huo Allah subhanahu wa ta'ala anaifunga milango ya moto. Muda huo huo Allah subhanahu wa ta'ala anaifungua milango ya pepo, kama ambavyo ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadithi Abi Huraira, katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abi Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha jaa Ramadhan, pindi utakapokuja mwezi wa Ramadhani au pindi unapoingia mwezi wa Ramadhani, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, lakini wa ughliqat abwabu niran, na inafungwa milango ya moto, wasufilati shayatin, na unafungwa mashetani nyororo. Ulama wanasema moja katika hikma za Allah kuyafanya haya ni ishara kwamba Allah anataka waja wake wamwelekee yeye kwa kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Ni ishara kwamba Allah anataka watu watekeleze ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kubughudhiwa na shetani, bila kuwa na changamoto yoyote, watekeleze ibada ya funga, watekeleze ibada nyinginezo, ikiwemo ibada ya kuisoma Qur'an, ibada ya kuswali swala za tarawih na nyinginezo, katika hali ambayo ni amani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anawafunga mashaitani ili wasiweze kuwashawishi watu. Mahatu muslimin, katika mambo yenye kufanya Ramadhani kuwa ni katika